Yule jamaa mbona ananiangalia sana, sijui atakuwa amenifananisha.
Nenda kamsikilize, labda atakuwa anakutaka.
Na anaonekana ana hela. Acha niende nikajaribu bahati yangu, niepukane na huu ugumu wa maisha.
Shoga yangu na bahati, yani kila siku naitwa wewe tu. Mimi siku nikipata mwanaume kama yule naacha kudanga.
Usijali, utapata tu rafiki yangu. Si unajua riziki mafungu saba, kama hujapata leo, kesho utapata.
Naona anakupungia mkono. Nenda fasta kabla hajabadili mawazo.
Huyu dem mbona ana kiherehere? Nimemuita mwenzie anakuja yeye. Ah.
Mambo handsome.
Poa, mzima?
Mimi niko poa, ambia mimi kitu nzuri.
Mi sina cha kukuambia. Nilikuwa namuita yule rafiki yako nikashangaa unakuja wewe.
Ulikuwa unamuitia nini?
Kwa kweli nimetokea kuvutiwa sana na urembo wake. Nilikuwa nataka kuzungumza naye jambo fulani.
Tayari umeshachelewa, yule rafiki yangu kashaolewa na anampenda sana mume wake, hivyo usipoteze muda wako.
Sasa mbona unamjibia? Si ungemwacha aje aniambie mwenyewe kama ameolewa au yupo kwenye mahusiano?
Yule ni rafiki yangu, kwa hiyo najua kila kitu kinachomuhusu, ndio maana namjibia.
Kama ameolewa basi, maana hata mimi nilikuwa nataka kumuoa.
Si unioe mimi tu?
Siwezi kukuoa wewe kwa sababu sijavutiwa na chochote kutoka kwako.
Jamani, kwani mimi nina kasoro gani?
Huna kasoro yoyote, ila sipendi tu mademu wenye kiherehere kama wewe.